DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
The feeling of good music.
Ukitaja watu wenye tabia fyongo, kuna wana wa Israeli alafu kuna wabongo, ila wabongo jamani bongo.
Video. All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho Lenzi.
Haya bana, dakika 34 baada ya saa 12 kamili na kwenda 35 hiyo. Karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi, safari hii imeanza 11 alfajiri na kwenda mpaka 3 kamili za asubuhi, na hii ni Lenzi ya Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Mimi naitwa Zaudi Mtee, yupo hapa Abel Kilumbu na Godfrey Mchungu pia, tukiwa tunalisogeza sogeza lielekee weekend ili gurudumu.
Bunge Day.
Gurudumu lielekee weekend hili bwana. Bunge Day leo, bunge likiwa linakwenda kuhitimishwa na hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye jana kwa usafiri wa SGR alielekea pale.
Ndio.
Nani ile uliona ile pale, pale ni VIP eh?
VIP
Ile huwezi kutulia pale na kama lipia pale ukakaa kidogo. Kama amekaa mbele hivi au
ile VIP, alafu pale unajua mheshimiwa anaangalia mandhari ya.
Ndio maana nimesema pale nikawa amekaa mbele kabisa, naona tunakoenda.
Yani pale unasafiri kuna enjoy yani. Unaangalia mandhari, unaangalia nini.
Tulia pale. Basi.
Walete mabewa maalum kama yale sasa.
Pale sisi watu wa nyota tano tupete hata mawili hata viti vitano vya tukae pale sisi na wenyewe.
Basi inawezekana hiyo kulipia hiyo.
Pale kwa ajili ya special people.
Oh, niko vizuri hapa.
Hapo uko vizuri.
Mchungu. Unajua kaa karibu na mchungu bwana.
Karibu sana ndugu yangu.
Lazima nikae kwa tahadhari.
Karibu sana.
Bwana, leo Rais Samia akienda kufunga bunge pale, inakuwa imetimia siku 1527 tangu mara ya mwisho azungumze bungeni katika hotuba yake ya kwanza kabisa aliyofanya siku ya Aprili 22 mwaka 2021. Kwa hiyo siku buku jero zimeenda.
Siku buku jero.
Siku buku jero na 27.
Ese.
Zimeweka miaka inaenda kaka.
Siku zinakimbia rafiki yangu.
Sio mchezo. Sio mchezo. Na leo ni siku muhimu na ya kipekee. Watu wengi wakiitazama kuona baada ya kuhutubia kwa mara ya kwanza, leo anaenda kufunga kile ambacho alizungumza pale bungeni wakati anazungumza nao kwa mara ya kwanza wabunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi katika maeneo mbalimbali.
Sawa sawa.
Na tunasubiri kwa shauku kuona kile ambacho ataenda kusema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akienda kufunga bunge hili la 12 ambalo leo rasmi linafikia tamati na tunarudi tena kwa wajumbe. Unakumbuka ile wimbo wetu ule?
Wajumbe, wasemaje?
Piga kidogo.
Wajumbe sijui nini nini, sijui, ngoja nitafute hapa. Hiyo wajumbe lazima tuisikilize hapa.
Leo tunarudi leo.
Wajumbe sijui kitu gani sijui. Wajumbe nini?
Hapo hapo.
Hii hapa.
Kwa wale walikuwa na wasiwasi kwamba wale wabunge 19 sijui kuna hili kuna hili, niwahakikishie wale ni wabunge kamili.
Ilivyokuwa wajumbe, wajumbe, vichwa vyenu, mlizani mtajenga kwa ujumbe wenu. Ilivyokula kwangu imekula na kwenu. Wajumbe vichwa vyenu, wajumbe ni umbwa. Mjumbe unakula naye kasupu, mchana unakula naye ugali, ikifika na jioni anakuomba bia, lakini muda wa kura anakupa mmoja. Hawa wajumbe, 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 vichwa vyenu, mlizani mtajenga kwa ujumbe wenu. Ilipokula kwangu imekula na kwenu. Wajumbe vichwa vyenu, wajumbe ni umbwa. Menifanya nimeacha cheo cha
Ujumbe.
Hususan kwenye chama tawala.
Nasema sasa hizi wamekuwa nani? Sasa hizi idadi ya wajumbe imekuwa kubwa, yani kuhakikisha kuwapata wote ni kazi.
Mgawanyo.
Sasa
Mchakato umekuwa mrefu
Kuwafikia.
unagombaniwa mjomba.
kuwafikia wote.
Inabidi wafikie kwa makundi.
Ya zamani ilikuwa ni kikundi fulani tu cha watu. Unaweza ukakalisha baa moja ukakilewesha chote kesho. Kesho.
Mkafanya kikao cha kimkakati.
Lakini sasa hizi huwezi kuwakalisha baa moja wote, yani ni wengi sana.
Bwana, leo kipekee kwenye Lenzi tumulike kile ambacho kinaonekana kama ni tathmini kuu ya hiki ambacho kinaenda kutamatishwa leo bungeni pale Dodoma. Katika bunge la 12, yale ya kipekee ambayo tumeyashuhudia katika bunge hili la 12 ambalo leo rasmi linaenda kuvunjwa.
Mm.
Nakumbuka bunge hili lilianza mwaka 2020, bunge ambalo lilipata bahati ya kutumikia awamu mbili tofauti za serikali.
2020.
Ndio.
Ilianza na serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Dr. Magufuli, na baadaye Rais Dr. Samia aliingia madarakani mwezi Machi 2021 na kuendelea nao.
21.
Serikali haikuvunjwa. Maisha yakaendelea, kazi ikaendelea, na leo ni mwisho.
Kazi iliendelea.
Mwisho kweli. Yaani wewe baada ya leo hamna baada. Hamna, kuna kwa mstaafu uliyepita. Kuna maneno yatatangulia hapa. Mbunge aliyepita, mbunge mstaafu, mbunge wa zamani.
Bunge alimaliza muda wake.
Mbunge wa zamani, mbunge alimaliza muda wake, mbunge aliyeshindwa
Alishindwa.
kwenye kinyang'anyiro cha, aliyeshindwa kwenye hatua za awali.
Alishindwa kutetea kiti chake.
Sababu lazima hao wapo, yani watakaokuwa wabunge lakini wajumbe hawataki tena, wapo yani.
Akutoboa kuna majina matatu. Hiyo ni inevitable.
Wapo.
Wapo.
Wewe jitathmini tu wewe.
Ukicheza finali sio guarantee kwamba utavuka kwenda makundi.
Kwa hiyo kama ni mbunge jitathmini wewe upo kwenye kundi gani la watakaotemwa na wajumbe au watakaoenda kutemwa kwenye kura kule na wananchi au kwenye kamati kuu au wapi, lakini au utakayeshinda na kurejea tena bungeni.
Kamati kuu. Na kurejea tena bungeni.
Wewe tu na utendaji kazi wako.
Ni wewe tu. Ni wewe tu.
Kwa
Pressure juu ya pressure. Sasa leo tuyamulike yale ya kipekee. Unajua tangu 2020 hadi mwaka huu 2025 kuna namna Wapi hapa?
kuna namna hapo kama kuna namna hivi.
Hapa.
Hebu hivi.
Ya jamani, maisha na mchungu. Mimi nakwambia nikikaa karibu na mchungu hapa hujuma ni nyingi.
Kuna namna kama ilikuwa ina kina unapozidi kuongea inazidi kuonyesha kwamba unaondoka.
Ya.
Hapo sawa hapo.
Naondoka.
Hapo sawa.
Mchungu hapa. Tuko vizuri eh?
Hapo vizuri.
Sasa tuyamulike yale ya kipekee kwenye bunge hili ambalo linatamatishwa leo. Na tukianzia unajua 2020 hadi leo miaka mingi sana
Miaka mingi wewe.
5, 4 huo 5.
Na nimejaribu kupitia pitia baadhi ya matukio nyeti ambayo tumeshuhudia kwenye bunge hili. Ukitoa vile vifo, unajua wabunge takriban 11 wamepoteza maisha wakiwa pale katika miaka hii, miaka mitano tu. 11.
Mungu awapumzishe.
Misiba hiyo.
Mungu awapumzishe.
Spika alitangaza pale, Mungu awapumzishe mahala pema peponi wale ambao hawakufikia tamati kama ambayo wengine leo wanaisherehekea. Sasa bunge hili linakuwa na historia nyingi za kipekee. Leo tutaziangalia walau mbili tu kwenye lenzi hapa, wakati mwingine tuwaachie wananchi huko wakibakiwa na historia zao. Mojawapo kati ambayo limeacha mijadala na gumzo kuu katika bunge hili, hili ndo bunge la kwanza tangu kuundwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania mwaka 1992 na uchaguzi wa kwanza mwaka 1995. Naelewa lakini
1992 na 95.
uko vizuri. Ni bunge la kwanza ambalo limekosa kambi rasmi ya upinzani bungeni.
Yes. Sasa hivi lina kambi ya wachache.
Wewe haina kambi rasmi kisheria.
Kambi ya wale wachache.
Na hiyo Abeli ndio imeibua mjadala kwamba ni bunge ambalo lina sura ya upinzani. Na 4% tu ya idadi ya wapinzani bungeni.
Sura.
400.
Sasa kwa mujibu wa kanuni za bunge zinataka angalau 12% ya wabunge wa upinzani ili kuweka kile kigezo cha kuwa na kambi rasmi kuunda na walau na
Ya upinzani.
Kambi rasmi hiyo.
baraza kivuli na nini. Hii haikufika. Kumbuka sasa hivi bunge hili lina takriban wabunge 393 ambao kati yao ni wabunge 27 pekee ndio wa upinzani. Sasa hii walau hata ingefika 49 wa upinzani. Na katika hao 27 miongoni mwao ni wale wabunge 19
Wa viti maalum.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
wa viti maalum kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao uwepo wao ulizua gumzo mbalimbali hadi leo wanatamatisha awamu katika bunge la 12.
Amekaza.
Maslahi kaka
Wamekaza.
Pambano sana.
mjini hapa.
Wametufundisha kwenye maisha usiache kupambana.
Lazima uonyeshe juhudi kidogo.
Onyesha juu, pambania mambo.
Pambania nchi.
Yaani usikae tu kwamba ondoka unaondoka, kaza.
Sasa unajua bahati nzuri kuhusu wao sio kwamba walipambana wao peke yao, walipambaniwa. Kwa hiyo hii nchi lazima huko.
Ndio maana nimesema yani
Walipambaniwa.
Nchi we. Sio na wananchi.
Kwa hiyo kwa maana kwamba ni kwamba hakuna kitu kinafika pale kama kilivyo. Weka vizuri
mapambano.
Kaka unamaanisha nini?
Unahitaji
Hebu tukusikilize kwanza.
Hiyo physics babu.
tumtilie maanani.
Physics kuna principle, kuna physics nasema kwamba kitu hakitafanyika kama hakuna kitu kingine ambacho kimesababisha kitu hicho kufanyaje?
Force.
Fanyika.
Kufanyika. Kwa mambo hayawezi kutokea tu. Mambo husababisha kutokea.
Sasa kwenye hiyo kusababisha kutokea ndio ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tunashuhudia upande wa pili ikipambania uwepo wa wapinzani wao bungeni.
Safi, umechukua hiyo.
Nakumbuka alikuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hayo umeweka vizuri kwamba wanapambania uwepo wa wapinzani wao bungeni kwa mara ya kwanza.
Kaka.
Kwa unataka kusema kwamba hao walikuwa wanahitajika zaidi katika bunge.
Kwamba hawa hawatoki.
Unajua mtu anaweza akajiuliza kwamba
Wewe huwezi kupambania kitu ambacho hakihitajiki kaka.
Yaani una enjoy mpinzani wako
Yaani upambanie kitu hakihitajiki.
ambao ilitakiwa kimsingi na wenyewe pia wafurahie kwamba wanaondoshwa huku, wanapunguzwa.
Ushakuona pale nyumbani
lakini kwa tunatakiwa
wewe ufungue duka hapa la madawa afu mpambanie, fungua, wacheni. Kimkakati.
kimkakati.
Tuko vizuri.
Jamani.
Sasa hii tujikumbushe kidogo kile ambacho leo kufanya aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, ambaye ndiye aliyewaapisha wabunge hawa na kuanza kuwapigania kikanuni, kihisia, kimoyo na kiupendo wa hali ya juu. Huyu hapa Ndugai.
Wasiwasi kwa wabunge. Na niwakumbushe wanahabari, kila mnapowatamka majina yao muanze na neno mheshimiwa. Yuko rafiki yangu mmoja, kwa sababu ni rafiki yangu nimtaje tu jina, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Tulianza naye ubunge mwaka 2000, mimi na yeye tunafahamiana vizuri, japo alipigwa chini hapo katikati. Mimi nimeendelea moja kwa moja, mwenzangu alipigwa chini nafuu ya Kimbita na safari kapigwa chini, mzoefu wa kuanguka kwenye chaguzi hizi, wala sio mara ya kwanza. Amesimama akaanza kuwatukana hadharani waheshimiwa wabunge hao wanawake. Kwa mtu mzima na mwanaume wa Kitanzania uliyefundwa, ni aibu kubwa kutukana wanawake hadharani. Ningependa na kuchukua nafasi hii kumuonya na kumkanya mwenzangu asione sifa katika jambo hilo. Wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni shangazi zetu. Hata pale wanapokuwa wamekosea namna gani, tuwatafute, tukae nao, tupate maelezo yao, na sio kuwafukuza kama vibaka na kuona fahari katika kufanya hivyo. Lakini pia wako wanawake, yuko mmoja aligombea hapo Morogoro mjini kwa chama hicho hicho, amesimama akiwaita wale wenzake ni COVID-19. Yeye mwenyewe mwanamke anatukana wenzake namna hiyo. Hamjui nyinyi wale 19 wamepitia mapito gani? Hamjui nyinyi kwa nini imekuwa ilivyokuwa. Ni ngumu. Yako mambo hatuwezi kusema humu. Yaani mtu awe na chama anaburuza anapotaka yeye. Ndio maana namwambia hawa 19 ni wabunge, labda wao wenyewe kwa kutumia utaratibu wa katiba ama wajiuzuru ama kutokea katika yale mambo ambayo kwenye katiba. Lakini kwa yeye na mnyika wake, wale ni wabunge. Hawawezi wao na genge lao la wanaume wakaweza kufanya hivyo. Dada zetu, hata tuwe vyama tofauti, hata tuwe kabila tofauti, hata tuwe rangi tofauti, lakini ubaguzi wa aina hii wa kijinsia unatakiwa upigwe vita na Watanzania sisi wote. Hivi kweli rafiki yangu Freeman Mbowe, umesahau Mheshimiwa Halima alivyovunjika mkono kwa ajili ya kufuata magereza? Umesahau Esther Bulaya alivyopigwa kazimia, amepelekwa Aga Khan hajitambui kwa ajili yako Mbowe? Umesahau Esther Matiko amelazwa Segerea mara ngapi kwa ajili yako? Ningeweza kumtaja kila mmoja pale jinsi walivyosota kwa ajili ya wewe Mbowe. Mshahara wao ni kufukuzwa hadharani namna ile kwa utaratibu wa namna ile usiokuwa wa kiutu bila hata kuwasikiliza. Haiwezekani. Wewe nani nchi hii? Analalamika mwanachama wake Nusrat alikuwa yuko mahabusu, kwa nini ameachiwa na kuapishwa kuwa mbunge? Kwa alitaka afie magereza, katoka sasa. Huyu ni kiongozi? Hivi wewe una ndugu yako yuko kule, atoke saa 8 usiku, atoke saa 7 mchana, mradi katoka, si unasema alhamdulillah? Yeye analalamika, haiwezekani, haiwezekani. Wewe unataka afie kule mtoto wa watu, wewe uko nje, yeye yuko ndani. Jamani, ndio maana tunawaambia wakati mwingine baadhi ya hivi vyama, ndugu zangu, ya Rabi toba.
Rabi toba.
Toba, toba, toba. Toba mie ya Rabi.
Kuna basi. Ila kwenye hili la wabunge 19 hili la story nyingi sana. Na story nyingi sana. Kipata muda wenu nitafuteni. Lina story nyingi sana.
Sisi tutakulipia kabisa.
Na story nyingi sana. Mnaweza mkanichukua sehemu na mkitaka mzipate vizuri nichukue tu sehemu mnipe mbili tatu. Kichwa kifunguke nianze kuelezea vizuri. Na story nyingi sana. Nyingine hata umesikia ndugu mwenyewe anasema mwingine hatusemi hapa.
Hizo ambazo tusemi hapa hizo ndo unazo hizo.
Kuna vitu vingine sisi hatusemi hapa. Hizo ambazo hatusemi hapa mimi ninazo.
Ndio nazo wewe.
Wale, tafuta mtu anayekupenda kama Ndugai kaka.
Hiyo ni miongoni mwa
Wewe una dini hata ya dini katika matokeo yako ya dini unayo.
nayo ya dini. C.
Hai inakutosha.
Na C ya dini.
Uko nayo tu hiyo inakutosha kuelewa. Wewe hujapata.
Basi tena.
Kaka pole kaka.
Dini zote ya dini umekosa. Sasa uko unafanya nini shule?
Di zote.
Sababu dini unasoma huku unaamini, kwa lazima upate D yani.
Hata di una.
Hata D una.
Kaka upendo, unacheka upendo.
Miongoni mwa stori za tikisa bungeni ni hiyo pia kwa kipindi hiki. Na imeenda mpaka ndio tumesema mpaka sasa hivi wapo yani.
Wamekaza.
Yes.
Wamekaza kweli kweli.
Wapo.
Wapo hata aliwapigania.
Chadema huko wamekuwa wao wakiendelea kutowatambua.
Sasa hivi ndio sasa kila mtu anaanza kufikiria sasa nitarudije.
Na kuna ile zuio la mahakama ndio ambayo limewafanya wabaki, endelee kubaki pale.
Wabaki.
Kwa sababu kisheria inatakiwa mpaka hukumu itoke na mahakama iamue, na Spika Tulia pia alisisitiza hilo kwamba bwana, siwezi kuingilia kwa sababu tayari kuna rufaa kule, kuna kesi bado ipo mahakamani ambayo ya kupinga kuvuliwa wanachama.
Ukitaka kujua hili jambo, lina mambo mengi ambayo ndugu amesema pia hawezi kuyasema. Wewe muulize kiongozi yote wa Chadema. Vipi kuhusu wale wabunge ilikuwa kwaje? Aliyekuwa madarakani kipindi hicho, muulize tu ilikuwa kwaje? Anaweza akatumia masaa matatu anakuelezea afu na uelewi kutoka hapo.
Wao wenyewe nao hawaelewi.
Wenyewe pia kuna vitu hawaelewi yani.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje na yeye hajui yani.
Lakini ndio ipo hivyo.
Yani unaambiwa fomu ilisainiwa na Mnyika. Ukimuuliza wewe Mnyika atakuelezea wewe.
Na nitakuja na makabla yote.
Lakini hakanushi ya kusaini au anakanusha kwamba alisaini yani na yeye anaelezea elezea tu afu anaondoka yani.
Kula maelezo, mwendo maelezo, kula maelezo. Pata maelezo ya kutosha. Sasa kubwa jingine, baada ya kushuhudia kwa mara ya kwanza spika wa bunge akijiuzuru.
Bana Ndugai. Huyo Ndugai tulimsikia hapo baadaye naye akala nyoya.
Unajua huyo Kalanyoya. Mwenyewe akutoboa.
Kwa stori kubwa sana. Yes.
Nimebakia kuwa mbunge wa kawaida na nilikuwa namshuhudia jana pia.
Alijiuzuru kwa shinikizo.
Hivi ni shinikizo
Kwa maneno bungeni, kwa kila mbunge akisimama anapiga ile kwamba
Lakini kwenye ile barua ile aliandika hiari yake.
Ile. Kabla pale wabunge wengi walikuwa wamesimama.
ile ilikuwa shinikizo, wabunge walipiga makelele bungeni.
Hem, niambieni vizuri kwa kina hapa.
Mjomba.
Ya shinikizo lile.
Watu waliitisha press.
Alifanya nini?
Alizungumza tu.
So ifanya nini? Yaani watu waliitisha press wakawa wanazungumza.
Alijaribu kutoa maoni. Alijaribu kuzungumza kwa mbali.
Kisa yuko wapi?
Wakamsikia.
Kisa ingenisaidia kuwahoji.
Wewe ukisikia maoni ya wabunge kipindi kile sakata la Mheshimiwa Spika.
Walikuwa wameshaanza kuonyesha kwamba hawana imani naye.
Yeah, nani naye.
Alipoteza imani kwa wabunge.
Sasa huku wale ambao wanaongoza unajua wakizungumza wakireact.
Inabidi uamue.
Lazima uonyeshe sense of responsibility.
Na hii iliibua mijadala sana.
Afu alianza kupendwa na upande wa pili. Yaani hiyo ndio nilisema hapa siku moja kwamba ukiongea kitu ukiona wapinzani wako wameanza kukipenda huko uliko sio salama.
Amependa ukweni.
Yaani ukianza kupendwa ukweni.
Kama alivyosema mwalimu kwamba siku nikiona wazungu waanza kunisifia.
Ndio maana mimi nasema yule akisasa yule anapoweza kupendwa ukweni nyumbani kunaharibika, hajui tu.
Bwana, sasa spika alikuwa spika Job Ndugai alivyojiuzulu ilikuwa ni kati ya rekodi kubwa ambazo Tanzania zilishuhudia kwa mara nyingine katika mabunge yaliyowahi kupita kabla yake. Kumbuka haikuwa imewahi kutokea spika akiwa madarakani kujiuzuru nafasi yake ya spika akiwa hana sababu ya tofauti na maradhi labda. Unajua kuna sababu za lazima zile zinakulazimisha. Akaona tu bwana kwa hiari yake, na ilikuwa Januari 6 akaandika barua ya kujiuzuru nafasi yake baada ya presha kubwa iliyogonganisha mihimili mikubwa ya nchi. Unajua kuna mihimili ya bunge, mahakama, dola, serikali. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kama ni msuguano kati ya bunge na serikali. Sasa wakuu wa mihimili kama mmoja achukue hatua kwa ajili pia ya kulinda ile kulinda tuseme inaitwaje ni amani. Kwa hiyo ni kati ya matukio ambayo yataendelea kukumbukwa katika bunge hili ambalo leo Linatamatishwa kwamba likiweka rekodi ya kuongozwa na maspika wawili tofauti katika kipindi hiki cha miaka 5 ya bunge la 12.
Lilizinduliwa na rais mwingine, linafungwa na rais mwingine, lilianza na spika mwingine, linafungwa na spika mwingine.
Linafungwa na spika mwingine.
Moja kati ya historia nzuri sana za kuja kusimulia wajukuu zetu
Sana.
huko baadaye huko.
Baadaye sasa kuna mengi yamejadiliwa, mengi yamezungumzwa, mengi yametokea, mengine yameacha kumbukumbu za kufurahisha, kutabasamu na zingine za kushangaza. Lakini kwenye lenzi hatuwezi kuyamulika yote hayo.
Sisi tupo hapo, tutakuja kuzungumza hata na wabunge baadaye, tutazungumza nao mmoja mmoja pia na wenyewe pia watupe wanayokumbuka ya kwao.
Tutazungumza nao kidogo watupe nafasi kwa sababu leo ni Bunge Day.
Wanatarajia nini pia kwenye hotuba ya rais, wamejipangaje kwa wananchi, wamewatendea haki waliowatuma, kwa sababu wale sisi ndio tumewatuma
Sawa sawa. Wawakilishi wetu wale.
wawakilishi wetu bana. Kwa hiyo tutawasikiliza pia.
Nadhani pia kutoka kuna mjadala mpana zaidi kuhusiana na nafasi ya bunge kwenye kupigania maslahi ya nchi, ya wananchi waliowatuma na maslahi ya serikali.
Sawa sawa.
Kuna mgongano mmoja ulitokea hapa pa upande mmoja ukainama. Kuna jamaa mmoja aliniambia ule wakati wa tozo zile, tozo iliwahi kutambulishwa tozo ya miamala ya simu.
Miamala zile.
Kaniambia bwana, kule bwana kwenye ule mjengo unafanana sana na vibaka wa Mbagala.
Kwa nini?
Kwamba vibaka Mbagala wana tabia, wanakuja kikundi hivi wanakukaba na kula ngeta moja kali, alafu wengine wajitokeza na kutekenya yani. Unabaki kucheka, yaani ule wiki unacheka unalia, unacheka. Ule wiki ilimuuma sana.
Jamani, kipindi kile unajua kipindi kile cha tuzo za miamala kile tulikuwa hatujui nani atutetea nani anatuchekesha.
Tulikula ngeta. Tulikula ngeta alafu wengine wajitokeza
Nani yuko pamoja na sisi?
Ulikuwa